Na mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine, leo tutapata fursa ya kuzungumza na mmoja wa wananchi hapa, na ni mtu mmoja maarufu sana kwa hapa Kiteto. Utamsikia wewe mwenyewe kuhusiana na hiki. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare channel hii kwa habari zaidi, kwani mwanzo wa habari hii ni mwanzo wa wewe kujua mengi kuhusiana na hii. Lakini pia utakapoweza kumaliza habari hii, usisahau kuendelea au kufuatilia habari zaidi, kwa sababu mengi yataendelea kupatikana katika channel hii. Mzee Sima, habari za saizi?
Salama ndugu mtangazaji.
Mambo vipi bwana?
Safi kabisa, habari za siku?
Siku nzuri. Siku za hapo nyuma tuliona ulikuwa wa moto sana, kwa maana kwenye mikutano uliweza kuhoji, uliweza kupata kutaka ufafanuzi fulani fulani kipindi cha hapo nyuma, lakini siku hizi ni kama vile umepoapoa, umepoozwa.
Hapana, sijapozwa, nimeamua kupoa mwenyewe.
Uliamua kupoa.
Niliamua kupoa mwenyewe.
Ni nini kilikufanya wewe upoe?
Kwanza labda niseme la kwanza kabisa lililonifanya nipoe na kujitoa kwangu, ukitaja mambo ya mikutano, tulikuwa wasemaji sana kwenye mikutano, lakini lengo na madhumuni ilikuwa ni nini? Ni kuwatetea, kuitetea jamii ya Kiteto kwa ujumla, kuitetea pamoja na mimi.
Kuitetea pamoja na wewe?
Lakini tukaja tukajikuta kwamba nikajiuliza mimi kwamba wale nao watetea wanaelewa kwamba nawatetea, nikaja nikapata jibu kwamba hawaelewi.
Wewe ulijuaje kwamba haelewi?
Hawaelewi kwa sababu, kwa mfano, nikupe mfano tu mmoja. Kuna safari moja tulizunguka wilaya nzima kuwahimiza wananchi wana vijiji kwamba kaeni, tengenezeni mihutasari Sheria ya mifugo kutokuingia mashambani ni sheria ambayo imetungwa siku nyingi, iko mezani. Sasa andikeni mihutasari mpeleke.
Hebu ngoja. Unazungumzia habari ya mifugo isiingie shambani. Mifugo kama mifugo. Kwa mfano mfugo upi?
Nimekutolea mfano. Mifugo yote kwa ujumla, ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda,
Ng'ombe, punda, kondoo. Isiingie kabisa shambani.
isiingie shambani, inaharibu shamba kwa sehemu kubwa.
Kwa nini isiingie? Nani kasema?
Ndio ilivyo, hata wewe mwenyewe unajua hivyo.
Kwa hiyo mifugo ikiingia shambani, mtazamaji, tunaambiwa kwamba mifugo ikiingia shambani inaharibu shamba. Hii ni kwa mujibu wa maelezo ya ndugu yetu hapa, lakini hebu tumsikie kwa nini anasisitiza hilo. Ndio, kwa nini?
Nasisitiza hivyo kwa maana kwamba mifugo ikiingia shambani, kwanza inakanyaga lile shamba, ule udongo unakuwa tifutifu.
Naam, anazungumzia habari ya namna gani ambavyo mifugo haipaswi kuwa shambani, kwa maana kama wakulima na wafugaji wametenga matumizi bora ya ardhi, ni vizuri kila mmoja akakae huko alipo. Maanake wewe mfugaji ukae huko eneo ambalo limetengwa, lakini hali kadhalika wewe mkulima ambao wewe umetengewa eneo lako kwa ajili ya shughuli za kilimo, kaa huko. Na hii mifugo ambayo tunaambiwa kwamba inaharibu ardhi, basi isiharibu ardhi, mashamba yabaki kwa mashamba, maeneo ya malisho yabaki kuwa malisho. Unamaanisha hivyo?
Namaanisha hivyo kwa maana ya kwamba mifugo inaharibu sana mashamba. Inaharibu kwa namna gani? Pindi inapoingia mashambani inakanyaga ile ardhi, mwishowe inakuwa tifutifu. So far mvua zinaponyesha, kama ikitokea mvua zikawa nyingi, inachukua ule udongo na kusababisha mmomonyoko wa udongo, ambapo sehemu kubwa inakuwa shamba linakuwa na makorongo.
We mkulima ndio una elimu hiyo.
Mimi mkulima ndo nina elimu hiyo.
Hivi wale watu wa kilimo, watu wanaohusika na masuala ya kilimo, wanauelewa kuhusu hili?
Hawaelewi.
Yaani afisa kilimo,
Mimi nafikiri kuelewa wanaelewa, isipokuwa huwa hawafuatilii. Yaani niseme serikali yote kwa ujumla kwamba hawafuatilii watu kama hawa.
na si kuna ule mpango wa matumizi bora ya ardhi kwamba wakulima na wafugaji kila mtu akae eneo lake. Sasa kuna haja sasa kuwepo huo mpango.
Mimi nafikiri hiyo mipango ipo, lakini haitekelezwi. Hiyo inakuwa kama jina tu. Kwa sababu nakupa mfano moja. Kuna eneo moja la kijiji cha Mbigiri linaitwa Ngitati. Hilo eneo lilitengwa na kijiji kwa ajili especially kwa kilimo na mashamba karibu watu wa eneo hilo lote walipewa Hatimiliki za mashamba hayo. Lakini huwezi kuamini, walijitokeza wafugaji wenye nguvu zao na pesa zao, wakaenda kununua eneo pale kwa maana ya kwamba na yeye aweze kulima. Mwisho wa siku, badala ya kulima, alienda akaweka boma pale lenye mifugo si chini ya 1000 na kitu. Lakini wakulima wa maeneo hayo wamejaribu kupiga kelele, wamepaza sauti, ziko barua zilizotoka kwa mtendaji kumwamuru yule bwana atoe mifugo, lakini hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa.
Chukuliwa.
Lakini leo mfugaji akisema kwamba wakulima fulani wapo kwenye eneo la malisho, hapo serikali hata kama ni saa 8 usiku inatoka na kwenda kuwakamata wale watu na kuadhibiwa.
Tafsiri yake nini?